Barua kwa kanisa la Sardi. Ufunuo 3 fungu la kwanza mpaka 6. Mji wa Sardi ulikuwa hapo awali makao makuu ya ufalme uliopita wa Lydia na ulijengwa katika bonde la Hamus. Ulitajwa mara ya kwanza katika karne ya 7 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Hapa wananchi wa Lydia walitengeneza fedha walizozitumia katika taifa hilo. Mji huu uliongoza miji mingine ya Lydia kwa viwanda hasa vya nguo na vifaa vingine. Mji wa Sardi ulijengwa juu ya mlima wa Timorus, futi 15 juu ya nchi tambarare. Ulikuwa na kuta zenye nguvu zilizowafanya wenyeji wake kuwa na kiburi na kuamini uimara wake, kiasi cha kutojali kulinda mji huo. Hata Koreshi na majeshi yake walipoonekana wakielekea kuuteka mji huo, mfalme wao Croesus hakujishughulisha kwa vyovyote. Sardi ni kanisa la kipindi cha matengenezo kuanzia mwaka wa 1517 hadi mwaka wa 1755 baada ya Yesu Kristo. Mwaka wa 1517 Martin Luther aligongomea katika mlango wa chuo cha Wittenberg, Ujerumani, nakala ya makosa 95 ya uasi wa kanisa la Kirumi na moto wa matengenezo ukawashwa. Katika mwaka wa 1755 baada ya Yesu Kristo, kukawa na tetemeko kuu la nchi linalojulikana kama tetemeko la Lisbon. Moja ya ishara kuu iliyotangazwa na Kristo katika Mathayo 24 ilionekana kuwa mwanzo wa siku za mwisho. Ni utangulizi wa kumwelewa yeye aliye na roho saba za Mungu na nyota saba. Hii ni uhakika kuwa Roho wa Mungu amekuwa akihusika na kazi ya Injili. Neno lilotajwa roho saba linasimamia ukamilifu wa huduma za Roho Mtakatifu. Ni kweli Roho Mtakatifu hufanya kazi kupitia njia mbalimbali, na hili ni kweli kama linavyodhihirishwa na Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 4 hadi 11. Kukemea. Hakuna neno la kupongeza lililotajwa kwa kanisa hili. Matendo yake yalifichwa na udanganyifu mkuu. Matengenezo yalikuwa kama matokeo ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tunawapa sifa nyingi wana wa matengenezo ambao ni wanadamu, kama vile Martin Luther, Wycliffe, Huss na wengine. Walijulikana kama Waprotestanti kwa jinsi walivyokemea dhambi za kanisa la Kirumi. Matengenezo yalianzishwa na Roho Mtakatifu na kwa muda mfupi baadaye ikawa kawaida na usio na maisha. Wana wa matengenezo walikuwa katika biashara ya kutengeneza makanisa. Walikuwa wamegundua fundisho la kutakaswa kwa imani kupitia kwa Yesu, lakini wakapoteza uwezo wa kiroho. Walikuwa na shughuli nyingi. Matendo yao machoni pa wanadamu yalionekana kuwa hai, lakini machoni pa Kristo yalionekana yamekufa. Ushauri. Kristo aliwaelekeza Wakristo katika jukumu hilo bora zaidi katika uzoefu wao ulioandikwa katika kitabu cha Marko 13 fungu la 33. Kukesha na kuomba. Paulo hutoa ushauri kwa Mkristo anayetarajia ushindi katika mapambano haya, kuifanya mazoea yake kuomba na kukesha. Kristo kwa njia ya kipekee analiagiza kanisa kufanya matengenezo kwa mambo yaliyobaki. Katika kazi ya imani na uaminifu anaona upungufu. Kanisa hili lilionekana kuanzisha jambo, lakini lilikuwa dhaifu kulimalizia. Walihitaji kukumbushwa kuwa na subira na kutubu. Ni hatua ya kukumbuka, kutubu na kurudia matendo ya kwanza. Huo ndio ushauri wa Mungu kwa vizazi vyote. Wakati matendo ya Mungu ya hapo awali yanaposahauliwa, upendo wetu kwa Mungu hupungua na kudanganyika kutegemea talanta na uwezo wetu. Kristo alilishauri kanisa kujishughulisha na mambo ya siku zijazo.
Walipaswa kujichunguza wenyewe kulingana na nuru waliopokea na kilichofanyika kwa ajili yao siku zilizopita. Waliishi wakitazama ushindi uliopatikana katika pambano dhidi ya upapa, wakati ambao wangeutumia kutimiza malengo ya matengenezo na kusimamisha ukweli wote. Ahadi. Kristo alipendezwa na masalio waaminifu. Hakukuwa na wasiwasi kuhusu siku zijazo. Walikuwa wamevaa haki ya Kristo. Mavazi yao au matendo yao yalikuwa meupe kupitia kwa damu ya mwana-kondoo. Na kwa sababu ya neema ya ajabu ya Kristo aliweza kusema wamestahili. Ushindi kamili umeahidiwa kwa washindi. Uhakika kuwa hatafuta majina yao katika kitabu cha uzima ni uhakikisho kuwa dhambi zao zimefutwa na kusamehewa. Kukiri majina ya watakatifu huko mbinguni ni kuinua na kuweka wazi tabia ya haki ya Mungu. Sasa mtu awezaje kuinuka dhidi ya ujumbe huu? Barua kwa kanisa la Philadelphia, Ufunuo 3 fungu la 7 hadi 13. Philadelphia unajulikana kama mji wa upendo wa undugu. Huu ulikuwa wa mwisho kati ya miji saba na ulijengwa mwaka wa 150 kabla ya Kristo na mfalme Attalus wa pili wa Pergamo. Ulijengwa ili kutoa heshima kwa ndugu yake mkubwa aliyekuwa hapo awali mfalme wa Pergamo. Ulijengwa katika maeneo ya milipuko ya volkano. Hapo palikuwa na mashamba yaliyonawiri ya mizabibu kutokana na rutuba nzuri ya maeneo hayo. Lazima ulikuwa ni mji wa kupendeza zaidi. Kulikuwa na hekalu nyingi na majumba ya kupendeza ya kiraia. Mwandishi mmoja wa kihistoria anaufananisha na kuita mji mdogo wa Athens. Dini ya Ukristo iliingia Philadelphia katika karne ya kwanza. Kwa karne 14 iliendelea kuwa ngome ya Kikristo hadi mji huo ulipovamiwa na kuanguka mikononi mwa Tamerlane na kikosi cha Wamongolia mwaka wa 1402. Idadi ya walioangamizwa katika uvamizi huo ilikuwa kubwa na ya kutisha. Yesu anajitambulisha rasmi kwa kanisa hili kwa kutaja mambo matatu yanayomhusu. Ni mtakatifu, aliye wa kweli na aliye juu ya yote. Kuwa mtakatifu kuna maana kuwa na tabia isiyo na mawaa. Hakuna yeyote aliye na uwezo wa kumfanya atende dhambi. Yohana 8 fungu la 46. Yeye ni wa kweli katika yote atendayo. Alizaliwa katika jamii ya wanadamu ili adhihirishe ukweli. Yohana 18 fungu la 37. Ndiye aliye na ufunguo wa kufungua na kufunga milango. Haya ni mamlaka makuu sana. Mmoja kati ya unabii mkubwa kuhusu Masihi ulioandikwa na nabii Isaya ni kupeanwa kwa ufunguo wa Daudi kwa Masihi. Isaya 22 fungu la 22. Yesu alinukuu unabii wa Isaya na akatangaza ulitimizwa naye. Mji wa zamani wa Philadelphia ulijengwa kati ya Hamus na mabonde ya mianda. Ilikuwa mlango wa kuingia kuelekea miinuko ya mashariki. Barua na bidhaa za kibiashara kutoka magharibi zilipita mji huu kuelekea mashariki na kati ya Lydia. Kristo anazo funguo ya maeneo yote muhimu. Hapa pana maelezo ya uungu wa Kristo. Yeye ni mwenye nguvu, Mathayo 28 fungu la 18. Yeye ni Bwana Mungu wetu Mwenyezi, Ufunuo 19 fungu la 6. Kristo ana funguo ya kufungua milango ya kaburi, Ufunuo 1 fungu la 18. Atafanya hivyo atakaporudi mara ya pili kuwachukua watakatifu hadi makao ya mbinguni. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 na 17. Lakini kwa sasa bado wafu wamo makaburini, Ayubu 14 fungu la 11 hadi 15, wakingojea siku ya ufufuo. Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 12. Kristo anazo funguo za umishonari.
Matendo ya Mitume 14 fungu la 27 na Wakorintho wa kwanza 16 fungu la 9 na Wakorintho wa pili 2 fungu la 12. Hiki kilikuwa kipindi cha kupumua hewa safi. Kulikuwa na uamsho mkuu katika makanisa ya Kiprotestanti. Makanisa mengi yaliyotengenezwa kipindi cha wana wa matengenezo zilikuwa zimeachana kukemea uasi, walikuwa wameachana na kanisa la Kirumi, lakini sasa haikuonekana tofauti kati yao na kanisa hilo. Zingine zikawa kanisa la kiserikali. Kanisa la Kianglikana lilidai kuwa mfalme wa Uingereza ndiye mkuu wao, wakati kanisa la Kirumi lilifundisha mamlaka kuu ni upapa. Japo Waprotestanti walichukua Biblia kama mwongozo wao, hata hivyo mafundisho mengi yalikuwa maagizo ya wanadamu. Makanisa yaliyotafuta kimbilio Marekani, japo walikuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu kama wapendavyo, hawakutoa uhuru huo kwa waliokuwa na maoni tofauti. Kipindi cha uamsho kilianza na John Wesley na George Whitefield walipoona haja ya uamsho kwa watu wote kila mahali. Kipindi cha kanisa la Philadelphia kilianza nusu ya mwisho wa karne ya 18 na nusu ya kwanza ya karne ya 19. Kilikuwa kipindi cha mikutano ya Injili na upendo kwa Mungu na kazi yake ambayo haikuwa imeshuhudiwa tangu karne ya kwanza. Milango ya umishonari ilifunguliwa kila mahali duniani. William Carey akaenda India mwaka wa 1797, naye Robert Morrison akaenda Uchina mwaka 1807, naye Robert Moffat akija Afrika mwaka wa 1817. Mwaka huo huo John William akaanzisha mikutano ya Injili huko South Sea Island. Kufikia mwaka 1840, naye David Livingstone akaanza umishonari hapa Afrika. Mashirika ya kuchapisha Biblia pia walihusika pakubwa katika uenezwaji wa Injili. Shirika la Biblia ya nchi za nje ilianzishwa mwaka wa 1804, nalo shirika la Biblia la Amerika lilianzishwa mwaka 1816. Vuguvugu la shule ya Jumapili, Sunday School Movement, zilianza kipindi hicho. Vita vya mapinduzi vya Marekani mwaka 1776 na vita vya Ufaransa mwaka 1789 vilikuwa sababu nzuri iliyofungua milango kwa kazi ya umishonari katika maeneo hayo na mengine ya ulimwengu. Matokeo haya yote yalikuwa gani? Upendo wa undugu uliinuka uliowafanya wengine kusoma vitabu vya unabii vilivyovuviwa na Roho Mtakatifu, hasa vitabu vya Danieli na Ufunuo. Watu wa bara la Amerika na ulimwengu mzima walikuja kufahamu kuja kwa Yesu kulikuwa kumekaribia sana. Usomaji wa Biblia uliwaunganisha watu makanisani katika upendo wa undugu. Ni kuhani wetu mkuu tu anaweza kufungua mlango kuingia patakatifu mno kule mbinguni. Kristo alipopaa mbinguni baada ya kifo, kuzikwa na kufufuka, alianza kazi ya ukuhani akiwa kuhani mkuu ndani ya patakatifu pa mbinguni. Ni hapa Yohana alimuona katika jonzi ile ya kwanza. Alikuwa kati ya vile vinara saba vya taa vilivyokuwa vinapatikana katika patakatifu pa hekalu la duniani. Hekalu la duniani lilijengwa kwa mfano wa lile la mbinguni. Hesabu 8 fungu lake la 4. Ilitabiriwa kama ilivyofunuliwa kwa Danieli ya kuwa sehemu moja ya hukumu ya kupeleleza rekodi za maisha ya wale wanaodaiwa kumtumikia Mungu itafanyika muda uliotabiriwa, mwisho wa siku 2300. Inatajwa kama kutakaswa kwa patakatifu. Danieli 8 fungu la 14. Mwanzo wa siku 2300 ilihusishwa na amri ya kujengwa upya Yerusalemu. Danieli 9 fungu la 25. Amri ya mfalme Artashasta ya kujengwa upya Yerusalemu ilitolewa mwaka wa 457 kabla ya Yesu Kristo. Katika unabii, siku moja husimamia mwaka mmoja. Ezekieli 4 fungu la 6.
Na pia Hesabu 14 fungu la 34. Tukitumia mwaka wa 457 kabla ya Kristo kama mwanzo wa siku 2300 ya Danieli 8 fungu la 14 itatufikisha mwaka 1844 baada ya Yesu Kristo. Basi huo ndio mwaka Kristo alifungua mlango wa patakatifu mno kule mbinguni na kuanzishwa kwa hukumu ya upelelezi kama sehemu ya hukumu. Lazima tuelewe hakuna dhambi huko mbinguni, lakini kazi ya hukumu inachunguza kumbukumbu ya dhambi. Mhubiri 12 fungu la 14 na Ufunuo 20 fungu la 12. Hukumu ya upelelezi itakapokamilika, Kristo atarejea mara ya pili na tunzo la washindi. Lakini kabla ya kurudi, ataufunga mlango wa rehema na ndiyo mwisho wa hukumu ya upelelezi. Kwa maelezo haya, mlango wa rehema utafungwa.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22 aya ya 11.
Himizo. Kanisa hili halikuwa na mpangilio mkubwa na kazi zake hazikuwa na chochote cha kutambuliwa kitaifa. Aliweka mbele ya kanisa hili mlango uliofunguliwa. Udhaifu wao haukuwazuia katika huduma zao na ushuhuda wa Kristo. Milango ilifunguliwa kila mahali ili kutangaza ujumbe wa wokovu unaopatikana kupitia kwa Kristo. Wayahudi wa Philadelphia walidai kuwa ni wao peke yao waliokuwa na uwezo wa kuingia mbinguni. Hata hivyo, ni wazi kwamba ni Kristo wala si Wayahudi aliye na ufunguo wa mlango wa mbinguni. Mlango uliofunguliwa ulilenga mlango wa patakatifu mno katika hekalu la mbinguni ili kuanzishwa kwa hukumu ya upelelezi ambayo ni sehemu ya kwanza ya hukumu. Ilikuwa wazi kuwa Kristo ataendelea na kazi ya upatanisho hadi kazi ya hukumu ya upelelezi ikamilike. Hakuna mtu anaweza kufunga mlango uliofunguliwa na Kristo. Pongezi. Wale wanaohifadhi neno la Kristo huonyesha uaminifu kwa jina lake. Watu wa Philadelphia walikuwa waaminifu katika mambo yote mawili. Katika fungu la 9 ni vema kufahamu zaidi ukweli. Ukweli ni nini? Neno lako ndiyo kweli. Yohana 17 fungu la 17. Huwa inatoa mwanga kwa njia tunayopitia. Zaburi 119 fungu la 105. Kweli ni sawa na mwangaza. Haiwezi kusimama tu, huwa inaenea na kuangaza njia wanayoipitia watakatifu. Mithali 4 fungu la 18. Wanapongezwa zaidi kwa sababu ya subira na uvumilivu. Watu wa Mungu hutangaza nuru ya Kristo hata wakati wa shida na majaribu makuu. Mawaidha. Moja ya ahadi kuu ya kweli katika kitabu hiki ni marejeo ya Kristo mara ya pili. Alilishauri kanisa lake kushikilia imani na upendo hata katika mateso. Hakuna malipo yaliyoandaliwa kwa wasiojali na waliogawanyika. Ujumbe hapa ni shikilia sana, usiache. Ni nini walikuwa nacho? Kwa nini washikilie sana? Walikuwa nalo neno la Kristo, jina lake, uvumilivu wake na ujumbe wa marejeo yake. Hakuna sehemu hata moja ya kweli waliopaswa kuiacha. Walikuwa wawe waaminifu kwa imani na kusonga mbele katika kujitoa kwa Kristo. Mtu akikosa kushikilia sana kweli, ataipoteza taji yake. Ahadi. Kanisa hili liliahidiwa mambo sita. Kila ahadi inategemea uwezo wa Kristo. Kwanza, anaahidi kuwahifadhi na kuwaokoa kutokana na kipindi cha dhiki kuu na majaribu. Danieli 12 fungu la kwanza, Zaburi 91 fungu la 4 na 12 na Zaburi 34 fungu la 7. Pili, anatoa ahadi kwa washindi. Watakaovumilia hata mwisho atawafanya kuwa nguzo katika hekalo la Mungu wake. Hii inatuelekeza kwa nguzo mbili za hekalo lililojengwa na Suleimani. Wafalme wa Kwanza 7 fungu la 21.
Nguzo ya kwanza iliitwa Yakini, ikimaanisha imedhaniwa kuwa atathibitisha. Na ya pili Boazi, ikimaanisha imedhaniwa kuwa imo nguvu. Washindi wanathibitishwa na kufanywa nguzo yenye nguvu. Kukamilika kwa tabia mwisho kutaafikiwa. 3. Jina la Mungu litaandikwa kwa kuthibitisha anawamiliki. 4. Wana kibali cha uraia katika mji mtakatifu wa Yerusalemu mpya. Wafilipi 3 fungu la 20. Ndiyo sababu jina la Yerusalemu pia wameandikwa. 5. Jina la tatu ni la Yesu Kristo. Milele na milele waliokombolewa watakumbuka walikombolewa toka dhambini na damu ya Yesu Kristo. Mathayo 1 fungu la 21. 6. Ikihusishwa tena na nguzo, ahadi inatolewa wala hatatoka humo tena kabisa. Zamani wenyeji wa mji wa Philadelphia walikuwa mara nyingi na matetemeko ya ardhi. Katika kipindi kama hicho, wenyeji walitorokea mashambani na kuishi ndani ya hema ili kuepukana na kuharibiwa ndani ya mji. Ahadi hii iliwahakikishia wateule kuwa wataishi kwa amani na furaha. Wanahakikishiwa pia wataishi chini ya ulinzi wa Mungu na hawatatoka humo tena. Ni ahadi kuu kiasi gani? Wale ambao wamekubali neema inayotolewa bure ya Kristo na kukubali kwa nguvu zake kuwa waaminifu na kusimama katika kweli iliyotolewa na Mkombozi, atajiambatanisha nao milele. Ujumbe huu unamalizia tena na mwito wa kibingu usemao, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Barua kwa kanisa la Laodikia. Ufunuo 3 fungu la 14 hadi 22. Mji wa kale wa Laodikia ulikuwa maarufu kutokana na eneo ulipojengwa ukiunganisha barabara tatu kuu. Wagiriki waliipa majina ya Laodikia kwa uchache miji minane. Miji hii ilikuwa ya kibiashara na utengamano. Hata hivyo, mji wa Laodikia uliojengwa panapo maeneo ya mto Lycus ndio ulikuwa mkubwa kuliko miji hiyo mingine, na hapo ndipo palikuwa na kanisa la Laodikia. Kwa sababu ya kuunganisha njia za usafiri, mji huu ulikuwa na utajiri mwingi. Ulikuwa pia maarufu katika biashara ya kifedha na mavazi mazuri yaliyo laini kutokana na manyoya ya kondoo waliopatikana mashambani. Benki pia zilinawiri hapa. Mji huu ulijengwa juu ya milima saba na ulikuwa na kiburi cha kuwa na majumba matatu ya starehe yaliyojengwa kwa mawe ya thamani, na sio mbali na mji huo palikuwa na hekalu la Menkaure likiwa na shule kuu ya matibabu. Hapa mungu wa Kigiriki wa matibabu aliabudiwa kama tabibu mkuu. Hekalu hili lilijengwa ili kutukuza mungu wa kigeni. Pia mji huu ulikuwa maarufu kutokana na chemichemi nyingi za maji fugufugu. Kanisa la Laodikia ndilo lilikuwa mbaya zaidi katika makanisa hayo saba. Hali ya kushuka katika masuala ya kiroho ilishuhudiwa. Kanisa hata hivyo halikuwa limefunga milango yake. Iliendelea na ibada zake. Ilikuwa ni kivutio kikubwa. Ilikuwa na idadi kubwa ya washiriki waliosoma na matajiri. Walijitazama wenyewe wakaona hakuna walichohitaji. Miaka 30 kabla ya Yohana hajapeleka ujumbe huu kwa kanisa la Laodikia, Mtume Paulo alikuwa amesikitishwa na hali ya kiroho ya kanisa hili. Wakolosai 2 fungu la kwanza hadi la 3. Kanisa la Laodikia linatambuliwa na hali ya uvuguvugu inayoleta hali ya kujisikia limejitosheleza. Ndivyo walivyojihisi washiriki wa kanisa la zamani la Laodikia. Kipindi cha kanisa la Laodikia ni kutoka mwaka wa 1844 hadi mwisho wa dunia. Ni kanisa la Mungu la leo. Kwa mwangaza wa maana ya jina Laodikia ni kuwahukumu watu, na tena watu wenye haki.
Kipindi cha kanisa la Laodikia ndicho kipindi cha hukumu ya upelelezi inayoendelea juu mbinguni. Danieli aliambiwa mwisho wa siku 2300 za kiunabii, patakatifu pa mbinguni patatakaswa. Danieli 8 fungu la 14. Hii ilihusishwa na hukumu ya upelelezi iliyoanzishwa mwaka 1844 huko mbinguni. Hivyo kipindi cha hukumu ya upelelezi kinaenda sambamba na kipindi cha kanisa la Laodikia. Ni nini imeweza kusikika kwa Laodikia kueleweka kuwa inamaanisha watu wenye haki? Katika kipindi cha Laodikia, Mungu anatuma ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14 fungu la 6 hadi 12, ulioandaliwa kuinua watu wenye haki. Ujumbe wa mwisho unakamilisha malengo yake, kwani Yohana alilia akisema,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14 aya ya 12.
angalia kwa makini neno la Kristo likiwa utambulisho wa yeye mwenyewe. Yeye ni Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Mambo haya matatu pia yamehusishwa na kanisa la Laodikia. Amina katika Kiebrania humaanisha imara, kweli ya kudumu. Hii inatuelekeza kutegemea nguvu za Mungu. Kristo anatoa uhakika kwa kila ahadi na kweli. Wakorintho wa pili 1 fungu la 20. Kinyume na kanisa ambalo halijakuwa na uaminifu wa kutangaza tabia ya Mungu, Kristo ni mwaminifu na shahidi wa kweli. Hapa tunaletwa kwa msingi wa imani Yesu Kristo. Katika hili mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu inatujulisha mamlaka inayowekwa juu yake kama mkombozi. Bwana alinena kuhusu mamlaka yake isiyo na kipimo hapa duniani na mbinguni pia. Mathayo 28 fungu la 18. Alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili na uwezo wake wa kuwapa uzima wa milele. Yohana 17 fungu la 2. Paulo huelezea jinsi alivyotukuzwa juu ya vitu vyote. Waefeso 1 fungu la 20 hadi 22. Kwa sababu ya mamlaka yake Kristo anatoa mwongozo usio na mawaa kwa kanisa la Laodikia. Kristo alikuwa muumbaji. Wengine katika kipindi hiki cha kanisa walianza kukataa uumbaji kama unavyonakiliwa katika kitabu cha Mwanzo. Uwezo wake ni gani? Uwezo wa kuumba. Zaburi 33 fungu la 6 mpaka 9. Pili, uwezo wa kufuta kabisa dhambi na kutakasa, ikiwemo kuumba upya moyo ndani ya Walaodikia. Zaburi 51 fungu la kwanza hadi 12. Laodikia ni majina mawili ya Kigiriki yanayomaanisha watu na wenye haki, na inatuelekeza kwa pambano kuu duniani kote, watu wanapopambana kupata haki zao. Vita pia kati ya Kristo na Shetani vinapamba moto. Kuna uasi wa sheria na taratibu kila mahali. Watu wa Mungu wakiwa katika anga hili wanakumbushwa kuwa Kristo ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Ni yeye tu anaweza kubadilisha mwanadamu awe kile Mungu alitaka awe. Himizo. Kanisa hili halina chochote cha kulifanya lipewe sifa. Kwa mamlaka ya uhakika wa Kristo aliwachunguza. Wao ni vuguvugu na wanatosheka na hali hiyo. Wana mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Timotheo wa pili 3 fungu la 5. Ananena hali yao akilinganisha na alivyo. Isipokuwa pawe na matengenezo, Laodikia inatishiwa na hukumu ya haki ya Mungu. Kukosoa. Kanisa lilijielewa vibaya kuhusu hali yake mbele za Mungu. Walijihesabu wenyewe kuwa matajiri na bidhaa walizo nazo na kuonyesha hawahitaji chochote. Hawakuwa wamefikia kiwango cha kuweza kujipima wenyewe. Kristo aliwakosoa akitumia lugha iliyoonyesha alihitaji mabadiliko katika hali yao. Wao hawakufahamu kuwa wao ni wanyonge, Wenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Ni hali gani kanisa litakuwa nayo kabla Bwana hajarejea mara ya pili? Wamepoteza maono kuhusu mambo ya umilele. Mawaidha. Mambo matatu yalionekana katika hali ya Laodikia ni umaskini, uchi na upofu. Bwana anajua wanachohitaji. Hata hivyo, hakuwaamuru wafanye mambo fulani. Akiwapa mawaidha, anawaita kwake mwenyewe, anavyo vyote wanavyohitaji. Ni wazi kuwa ili kupokea mahitaji yao lazima wajitoe kuwa upande wa Laodikia. Kwa sababu hii, Kristo anasema, nunua kwangu, wokovu kwa hakika ni zawadi ya bure. Lakini lazima tuwe na hatua ya kuja kwake ili kupokea zawadi hiyo. Dhahabu hii anapeana ni gani? Hii ni rehema ya Kristo, rehema ya imani. Imani hii ni ile inayoweza kuistahimili hata wakati wa majaribu makuu. Petro wa kwanza 1:7. Soma Waebrania 11 na utagundua utajiri mkuu wa kiroho waliopokea watakatifu walipoiweka imani yao kwa Mungu. Kwa nini mavazi meupe? Ndilo vazi lililo bora zaidi. Ni vazi lisilo na alama ya dhambi ambalo ni haki ya Kristo. Aliandaa vazi hili kupitia kifo chake pale msalabani. Kabla ya kifo chake pale msalabani, alizishika amri za Mungu, Zaburi 40 fungu la 8 na Yohana 15 fungu la 10. Kila mwenye dhambi atakayeweka imani yake kwa Kristo ana ahadi hii ya kwamba Bwana ni haki yetu, Yeremia 23 fungu la 6. Kuna hitaji kubwa la kufunuliwa upya macho yetu. Dawa ya macho yetu ni kazi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi ya yeye aliye watatu katika uungu ni kutakasa moyo kutoka kwa dhambi na kurudishiwa macho ya kiroho. Yohana 16 fungu la 8 mpaka 11. Ujumbe huo wa mambo matatu pia umeinuliwa kupitia kwa kinywa cha Nabii Isaya. Tujue kwamba Kristo anapokemea matunda yake ni upendo. Hatua ya kwanza kwa Laodikia, basi uwe na bidii ukatubu. Si kwamba bidii yetu ndiyo itakayotupa wokovu, sio hata kidogo. Lazima tuwe na bidii tukiongozwa na Roho Mtakatifu tunapotenda kazi ya Mungu. Wagalatia 4 fungu la 18 na Warumi 12 fungu la 11. Lazima tuwe mzao mteule kwa bidii tukifanya kazi njema. Tito 2 fungu la 14. Kutubu ni bora ili kupoteza uvuguvugu. Ni lazima kujitoa kikamilifu mioyoni mwetu. Ahadi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Hivyo Kristo anaonekana amesimama katika mlango wa maisha yako. Yeye anabisha badala ya kutumia nguvu kuingia. Ana ahadi ya mambo matatu kwa kila anayemfungulia mlango. Ataufanya moyo wake kuwa makao yake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kristo anaahidi kujihusisha na maisha yetu. Analeta ndani yetu ushirika pamoja naye. Atakaye shinda ameahidiwa ushirikiano wa hali ya juu sana na Kristo akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi. Kwa sababu alipata ushindi kupitia pale msalabani, hivyo anatoa ramani kwa wafuasi wake ili kufahamu njia watakayoipitia. Kristo anasema tena, aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho Mtakatifu ayaambia makanisa. Watu wengi hawana masikio ya kusikia neno la Mungu. Ni ukweli wa ajabu kiasi gani? Jambo moja ni dhahiri, hatuwezi kunufaika na neno tunalosikia isipokuwa limekubaliwa kama neno la Mungu. Mungu atusaidie kufahamu mapenzi yake na kuwa waaminifu na wanyenyekevu katika uhusiano wetu na ukweli wake. Ujumbe wa mwisho. Ujumbe huu wa barua kwa makanisa saba umedhihirisha jinsi Kristo anavyojali kanisa lake. Tangu Kristo alipoondoka duniani na kwenda mbinguni, amekuwa akifanya kwa niaba ya kanisa lake. Yohana alimuona akiwa miongoni mwa watu wake.
Ni kwa sababu ya upendo mkuu kwa kanisa lake akakubali kifo cha aibu pale msalabani. Kuwa mshiriki wa kanisa ni jambo muhimu kwa sababu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Ni lazima tuelewe wazi kuwa mshiriki wa kanisa hakutoi hakikisho la moja kwa moja kuwa Kristo atakaporudi mara ya pili utaokolewa na kuingia katika ufalme wake. Katika ujumbe kwa makanisa saba, Kristo analiweka wazi wokovu ni kupitia tu kwa imani inayopatikana katika haki ya Kristo. Haki ya Kristo hufunika dhambi za awali na kutupatia nguvu ya ushindi kwa dhambi za sasa. Kila ujumbe uliotolewa kwa kanisa lake unaonyesha upendo wake mkuu na anavyojali watu wake. Nyuma ya pazia, vita kati ya Kristo na Shetani vinapamba moto. Kumwokoa mtu mmoja kutoka dhambini na kumuondoa katika kambi ya adui wa Mungu, Kristo hutoa msaada unaohitajika. Chaguo ni la mtu binafsi. Leo chagua kusimama katika kambi ya washindi. Ndiposa kila ujumbe ulikuwa na mwito kusikia anavyosema Roho Mtakatifu kwa kila moyo wa mwanadamu.